Hizi leo tumekutana na mzee wetu Mzee Chillo, moja kati ya mwigizaji mkongwe na mwenye historia kubwa sana katika kiwanda cha Bongo Movie Tanzania. Tuzungumze naye kuhusiana na mwendelezo mzima wa sanaa vile ambavyo umekwenda, kwa sababu ni mtu ambaye ameitoa mbali sanaa ya Bongo Movie Tanzania. Mzee, shikamoo.
Marhaba, nashukuru sana.
Habari za kazi mzee Chillo?
Naendelea vizuri.
Sawa sawa.
Ndio.
Nini siri ya mafanikio yako mzee Chillo, unanawiri kweli kweli?
Kwanza ni Mwenyezi Mungu mwenyewe aliyeniumba. Na la pili ni kujikinga na vitu vyote ambavyo vinaleta dhara katika afya zetu. Ndio.
Sawa sawa. Bwana mzee Chillo, harakati za Bongo Movie zinakwendaje kwa ujumla? Maana sasa hivi tuko 2021 hii.
Zinakwenda vizuri sana, nadhani na wewe shahidi. Singekuwa hapa kama singekuwa zinaenda vizuri.
Sawa sawa.
Ndio.
Kitu gani ambacho kimekuleta maeneo haya? Kwa sababu tunaona shamra shamra ni nyingi kweli huko ndani. Kuna kitu gani?
Nimeletwa katika uzinduzi wa chama cha waigizaji mkoa wa Dar es Salaam. Yeah.
Chama cha Waigizaji Dar es Salaam.
Mkoa wa Dar es Salaam ndio.
Kwa Dar es Salaam.
Ndio.
Kwa nini chama hiki kimezinduliwa mwaka huu 2021? Kwani miaka yote ilikuwaje mzee wangu?
Hilo swala hata mimi nikikuuliza kwa nini umezaliwa mwaka fulani, hujazaliwa mwaka fulani. Mimi nimezaliwa mwaka 50. Sasa kwa nini usiniambie kwa nini singezaliwa mwaka 20? Ni wakati ule unapozaliwa ndipo inapofikia. Wewe sema kwa nini sikuzaliwa kabla?
Tungependa kufahamu kwanza labda matarajio ya chama hiki mpaka kuanzishwa, wasanii wana matarajio gani hasa, na ndio maana leo hii tukakiona leo ndo kinaanzishwa hapa Karimjee. Kuna kitu gani mzee wetu?
Matarajio ni mazuri na pia ndicho kitu ambacho walikuwa wanakiomba siku zote na Mungu amejalia kwamba kimetokea. Na sio kwamba kabla hapo hakuwa na umoja, umoja ulikuwepo, lakini ulikuwa ni wa wilaya, Temeke, Ilala, Kinondoni, Ubungo na kadhalika. Lakini sasa na Dar es Salaam na wao pia wakaona kwamba kuwe na umoja pia, na wameanzisha vizuri sana kama vinavyoona kwa shamra shamra na kwa risala nzuri sana na kwa maazimio mazuri sana. Kwa hiyo tuna imani kwamba hii itatuchukua hatua nyingine kubwa zaidi. Ndio.
Watu ambao wanakusikiliza sasa hivi wangependa kufahamu labda kwenye chama hiki hasa kutakuwa na vitu gani ambavyo vitakuwa vinapatikana, wasanii wanavipata hapa kwenye hiki chama ambacho leo kimeanzishwa.
Kikubwa watapata umoja, na umoja ni nguvu. Cha pili ni kwamba wataweza kuelimika, wataweza kufahamika na kazi zao zinaweza zikauzika. Ndio.
Useme hiki kitakuwa kiko chini ya nani?
Chini ya nani?
Ya wasanii wenyewe ama ya serikali?
Wasanii wenyewe. Wasanii wenyewe. Yeah.
Moja kati ya mzee ambaye nakuona uko karibu sana na vijana ni mzee wetu, sababu tumeona pia juzi kati nimekuona Kigamboni, lakini nakuona sehemu mbalimbali ambazo nakuona kwenda kwenye haya mambo. Kwa nini mzee Chillo hasa hasa kwenye hivi mambo ya vijana? Sasa kama nakuona leo wewe, nakuona ndo mkongwe ambaye nakuona peke yako, wakongwe wengine siwaoni hapa. Mzee Chillo, hii unaweza ukazungumziaje kwako wewe? Kuna kitu gani ambacho unakiangalia zaidi?
Wakongwe wapo. Wakongwe wapo, hata ukiingia hapo ndani unaweza ukawaona wakongwe. Na mzee Chillo anaalikwa. Sasa ukialikwa na vijana lazima uhudhurie. Kwa sababu pia ni wajibu wangu kuwa na vijana pamoja, kuzungumza, kubadilishana mawazo na kadhalika. Ndio maana umeniona mimi ninapoalikwa nahudhuria. Ndio.
Lakini mzee Chillo, tunakuona ni kwamba juzi Kigamboni nilikuona wasanii ambao walikuwa ni wachache, na hapa leo nakuja kuona wasanii ambao ni wachache, lakini kuna wasanii ambao zamani ama hapa sasa hivi wanafanya vizuri, siwaoni wakijihusisha hapa. Naona wewe, lakini naona yani sio wale ambao tunawazoea kuwaona kila siku. Hiki kuna kitu gani ambacho kipo ambacho sisi wengine hawakijui? Labda pengine kuna wasanii wengine ambao wanakikataa hiki chama na ndio maana hawatokei kwenye shughuli kama hizi, kwa sababu sio shughuli ya kwanza kwa upande wangu kuhudhuria, naona hichi kitu kinajirudia vile vile. Kuna kitu gani mzee wetu hapa, labda utufafanulie?
Sasa hicho kitu wangeulizwa wao. Unaniuliza mimi nilihudhuria? Muulize yule ambaye hajahudhuria. Na isitoshe huwezi kujua na udhuri gani. Inaweza kuwa viongozi wanafahamu kwamba wale wako wapi na wametoa udhuri gani. Yeah.
Vipi ushirikiano kwa kwenu nyinyi waigizaji wa kongwe na wa sasa, ushirikiano wenu kwa ujumla ukoje?
Unakwenda vizuri sana, nashukuru sana. Na hata vijana wapya wanatuheshimu na tuko pamoja. Ndio.
Na mpaka sasa hivi mzee Chillo bado yuko Pilipili Entertainment.
Mimi nipo Pilipili Entertainment, ndio.
Labda sasa hivi kuna vitu gani ambavyo mzee Chillo anaviandaa kuvileta kwa watu wake?
Kuna tamthilia, kuna channel zetu mbili, kuna Mambo TV, kuna Mambo Moto TV ambayo inazinduliwa tarehe 1 Juni.
Ndio.
Tofauti ya soko la sasa hivi ambavyo unalitazama na miaka ya mwanzoni mwa 2000, tofauti yake ni ipi? Ikiwa na wewe umekaa katika masoko yote haya, unaona kuna tofauti gani katika hivi vitu viwili?
Zamani tulikuwa na analog. Lakini sasa hivi tuna nini?
Digital.
Digital. Sasa hivi tunaenda kidigital, na sasa hivi usambazaji hautegemei sana fulani asambaze, hapana. Watu wanasambaza online. Kuna makampuni mbalimbali ambayo yamekuja, Netflix na kadhalika. Kwa hiyo sasa hivi soko kama liko wazi. Hakuna swala la kumlaumu Muhindi, unajua anakula kaza, hapana. Wewe na hiari yako utapeleka wapi hiyo kazi? Na kasi iliyoko sasa hivi ni tamthilia zaidi kuliko movie. Yeah.
Wapo ambao wanasema kama sasa hivi tasnia ya Bongo Movie Tanzania haina nguvu ile kama kipindi hicho mzee wetu mnaanza kuipambania miaka 2000 ilikuwa ina nguvu sana Afrika Mashariki, lakini sasa hivi watu wanasema kama tasnia sasa hivi imeporomoka, na tunaona baadhi ya wasanii wa Bongo Movie wanahamia kwenye kuimba mziki wa Bongo Flava. Mzee wetu, hii unaweza ukaizungumziaje?
Mimi nasema ni kinyume kabisa. Kwa sababu sasa hivi tumeendelea sana. Tumeendelea sana, ndio maana unaweza kuona mfano wa huu mmoja ambao tuliokuwa nao sasa hivi, ambapo siku za nyuma haukuwepo. Umeelewa? Na wasanii wameongezeka. Hao waliokwenda Bongo Flava ni kwamba wameongeza kipaji chao, kwamba kumbe wanaweza pia kuimba. Lakini mimi nakwambia Bongo Flava wengi wanapenda kuigiza. Kwa hiyo wao wanakuja huku kuliko tunakwenda kule. Yeah. Kwa sababu kuna uvutio.
Sasa unahisi wewe unaona ni kwa nini watu wanaongelea hili jambo kama sasa hivi Bongo Movie imeshuka kiwango chake tofauti na zamani? Kuna kitu gani?
Ni watu ambao hawafahamu nini kinachoendelea, hawajishughulishi, na ni watu ambao wanafuata lawama zaidi kuliko kuona ukweli wa jambo. Yeah.
Mizani ya miaka ya hapa karibuni tulikuwa kuna baadhi ya wasanii tunaona wanajipambanua, wanaenda mbali zaidi kimataifa, nje zaidi. Labda mzee wangu tutambue sasa hivi kwa upande wako, ama unavyoona soko, bali wewe unaweza ukawa tayari unawafundisha vijana wengine ambao wanataka kufika mbali zaidi. Vijana hawa unawaambia nini? Kwa sababu kuna watu ambao waliwahi kufika mbali kama akina marehemu Kanumba waliweza kufika mbali zaidi ya kwenye sanaa yao, lakini kuna vijana ambao unawaangalia wewe, unawafundisha wewe kazi, ambao unatamani nao waje kuwa wakubwa zaidi. Labda mzee wetu utuambie kitu gani ambacho vijana wengi huwa unawahusia pale ambapo unakuwa nao.
Mimi nasema wafanye kazi kwa bidii, wajifunze kila siku, na pia wasikate tamaa, na waweke nidhamu mbele, nidhamu ya heshima yao, nidhamu ya kazi, na wajali kile ambacho wanakifanya, watafika mbali. Halafu kufika mbali, hiyo milango iko wazi. Ni hii corona tumesumbua sasa hivi, lakini mipango ilikuwa mingi, watu waende Burundi, watu waende Kongo, watu waende Nigeria, Ghana na kadhalika. Mipango hiyo ipo, lakini ibalaa iliyotujia imesitisha mambo mengi sana. Ndio.
Watu wataka kufahamu wasanii wawili, yani mmoja wa kike na mmoja wa kiume, ambao mzee Chilo anawatazama kwa jicho la mbali sana, kama huyu baada ya miaka miwili atakuja kuwa msanii mkubwa zaidi.
Mimi napenda wasanii wote na ninawatamania wote kwamba wawe mbali zaidi.
Lakini kuna mwanafunzi wako mmoja ambaye unaona
Sitaki kuleta fitna, msinitumie mdomo wangu kwa ajili ya fitna, hapana. Mimi nawatakia wote waendelee mbele. Sababu mimi ni mzazi, mimi ni mtu mzima, na mimi ni mwalimu na mfundishaji. Kwa hiyo siwezi kuwabagua ngambia bana fulani na fulani wao wako mbele, wale wengine watajisikiaje? Watakuwa wanyonge. Kwa hiyo mimi nawatamania wote kwamba waendelee mbele.
mambo yaende.
Sawa, siku chache zimepita ni kwamba kuna mwigizaji anaitwa Madebe Lidai, ni kwamba alisema kwamba wale waigizaji wa zamani sasa hivi wananiogopa kwa sababu nimewafunika kwa kiasi kikubwa sana. Wewe unaonaje hii kauli ya Madebe kusema kwamba nyinyi waigizaji wa zamani wa Kongo mmewafunika na maana sasa hivi kama mnamuogopa kwa kiasi kikubwa sana?
Ana maana yake ni kwamba amejiamini. Lakini sijui haya mashindano ameyafanyia wapi mpaka akawa na kauli hiyo. Na isitoshe kila msanii anajiamini. Kwa hiyo yeye anajiamini kwa kiwango hicho. Siwezi kumlaumu.
Lakini wewe unavyokuwa unaona hawa waigizaji wanaoibuka kwa sasa wanakuwa wana maneno mazito kwa nyinyi waigizaji wa zamani, kama kuwakosoa hivi ama kuwasema vibaya. Mzee wangu Mzee Chilo, una kitu gani ambacho unatafakari?
Nataka watumie demokrasia yao. Wako huru, waseme lolote lile. Wasitukane tu, lakini lolote wanaweza kusema. Yeah.
Sasa ukiangalia sasa hivi yani kunakuwa kuna yale maneno mengi sana kwamba rushwa zinakuwa nyingi sana kwa upande wa sekta hii nyinyi waigizaji, rushwa za ngono kwa wale wanawake ama mabinti ambao wanaingia kwenye hii tasnia ya sanaa mabongo movie. Unaweza ukaizungumziaje Mzee Chilo ambaye ni mkongwe?
Hicho kitu kimeshapitwa na wakati kwa sababu tumeelimishana vya kutosha. Sasa binti akitokezea akaenda akajisalimisha kwa mtu, ni yeye. Sio tasnia, ni yeye binafsi.
Kwa sababu tunaona wengi ambao wamefika juu na vitu hivyo hakufanya. Yeah.
Kwenye hizi tamthilia ambazo tayari umeshazifanya ama umeshirikishwa au umecheza kama nani?
Mimi ni mtu mzima, mwalimu, daktari, jambazi. Sehemu zote nashukuru Mungu kwamba nimeweza kufanya.
Unafiti kwenye ujambazi mzee Chilo na mikiki mikiki ile?
Labda wewe ni mgeni na mimi, nadhani ungeona jumba la dhahabu ambalo limeitwa jina la Chilo, nilikuwa mkuu wa majambazi. Asanteni sana.
Swali la moja la ambalo nikuulize mzee, kuna hii kasumba ambayo sasa hivi imeweka mipaka fulani ya wasanii ambao wanachipukia ama wasanii ambao wameibuka kwenye miaka hivi ya karibuni, wanaonekana ni wasanii ambao wanaishi maisha ambayo tunaona ni mazuri sana, lakini wasanii ambao walikuwa wa zamani, ambao ni wa zamani, ambao ndio nyinyi, ambao yani wale ambao mkuwa kwenye karia yenu nyinyi, wanaonekana ni wasanii ambao sasa hivi maisha yao wengi sio mazuri. Wapo baadhi ambao sitawataja kwa majina, lakini tunaona hivyo kwamba huyu maisha yake kabisa unaona kabisa sio vizuri, sio hayako vile kama ambavyo watu wengi walitarajia kutokana na sanaa ambayo ameifanya, vile ambavyo jina lake kubwa, amekubalika sana. Unahisi kuna kitu gani ambacho kiliendelea ama kinaendelea kwa wasanii wa kongwe na wasanii hawa ambao tunaona sasa hivi vijana ambao wanachipukia, ambao wanaonekana magari mazuri, wale tunaona vitu vizuri, lakini wale wakongwe hawana vitu hivyo? Kuna kitu gani ambacho mzee wangu ambacho unaweza kukizungumzia hapa ambacho kipo katikati?
Kuna vitu vitatu. Cha kwanza ni kwamba mtu anajua kwa nini maisha yake, yani maisha yake yanakwenda vipi. Kipato chake anakipata vipi? Umeelewa? Pengine inaweza kuwa hii sanaa ni kisingizio tu, lakini yeye ana mambo yake anayofanya. Kwa hiyo tusitosheke na kuona wanaendesha magari na majumba na nini, lakini kuna kitu ambacho anakifanya.
Kwa hiyo wasanii wa zamani ina maana hawana kitu ambacho kingine wanachokifanya.
Wasanii wa zamani siwezi kuwasemea wote, lakini ni kwamba swala la kipato kidogo haliko vizuri. Na bahati mbaya ni kwamba hilo jambo bado halijafikiriwa kuhusu waigizaji wao kwamba malipo yao vipi yataboreshwa. Ni kitu ambacho nakiomba kwamba sehemu ambazo zinahusika ziwafikirie wasanii hasa wakongwe wakati wanapofanya kazi, kwamba kiwango kiwe kizuri, kiweze kufanya maisha yao pia kama mazuri.
Sasa kwa nini mzee Chilo amewapiga gepu wale wengine? Mzee Chilo alikuwa mjanja mjanja sana kwenye mambo ya mishe nyingine, hawaambii wenzie michongo ya kupata hela ama vipi?
Sijajua, hizo ni habari mpya kwangu mimi. Yeah.
Mzee asante sana.
Nashukuru sana.
Au labda samahani mzee wangu, kitu gani ambacho unazingatia kuhakikisha kwamba jina lako?
Asanteni. Mbona umenogewa sana? Alafu maswali yako mengi ni ya choko choko. Mimi sio mtu wa choko choko.
Sawa sawa mzee.
Mimi mtu wa kuelimisha. Swali lako la mwisho.
Sawa sawa. Kitu gani ambacho mzee Chilo unazingatia ili kuhakikisha kwamba brand yako haichafuliwi?
Kwanza nidhamu, heshima, na najitahidi sana niwe msafi. Sijasema mimi ni msafi sana, lakini najitahidi sana niwe msafi, nisifanye jambo lolote ambalo kidogo litaharibu heshima yangu na litaharibu hadhi yangu.
Sawa sawa.
Najitahidi kufanya hivyo. Na namuomba Mungu aendelee kunisaidia mpaka siku yangu ya mwisho.
Tunashukuru sana mzee Chilo.
Asante sana.
Mzee asante.
Asante.